Naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Najua unajiuliza kwa nini na furaha. Jibu ndio, nina furaha kwa sababu natumia maziwa ya soya Jidasa.
Yanayotoka katika kampuni ya
Je, wewe unatumia maziwa gani? Ushauri, tumia maziwa ya soya Jidasa.
yanayotoka katika kampuni ya.
Maziwa haya ni maziwa bora, madhubuti, yanatoka kufanya ujisikie vizuri. Na maziwa haya yanapatikana kwenye gramu 1, gramu 800, gramu 500 na gramu 400 na kadhalika, na yamethibitishwa na TBS na mawakala wetu wapo nchi nzima. Yesa. Naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Bwana, tuko maeneo ya Kigamboni, nakuja kupiga story na mtu mzima anamuita Msomali. Bwana Msomali, unajua kazi zake, unajua vitu anavyofanya. Sasa leo nimeamua kumfuma katika maeneo haya hapa, umeona, ili kupiga naye story ujue kila kitu ambacho kinahusiana na yeye na kazi zake na kila kitu ambacho unatamani ukikifahamu mtazamaji wa Jaa Quality na shabiki yake kwa ujumla. Bwana, ngoja tupige story na mtu mzima anamuita Msomali. Tutajua mambo mengi. Bwana Msomali, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh, unajisikiaje kuwepo mazingira haya?
Anajisikia vizuri kutokana tumetoka katika ukanda mbali, unajua tumetoka Mbagala hadi Kigamboni. Tumekuja kufanya kitu. Kwa hiyo tunaona jinsi gani tunachofanya kinaonekana.
Msomali, wewe ni kazi zako zinapenya sana, naona na watu wengi wanakukubali sana. Hivi unajisikiaje kutoka hatua ambayo umetokea mwanzo na mpaka sasa hivi ulipo?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipotoka mbali na nilipotoka najua mwenyewe siri yangu ya maisha yangu, unajua. Kwa hiyo sina budi kitu cha kwanza kabisa kusema namshukuru Mungu, pia nashukuru management yangu kwa kuniona, kwa kuona kipaji changu na kunisimamia. Kikubwa na zaidi na ndugu yangu ni Kiwizo, hivyo yani. Yeah.
Msomali, kuna tetesi ambazo nilizisikia hapo mwanzo, umenena, nataka nifahamu uthibitisho wewe mwenyewe nijue lina ukweli kiasi gani kwamba una matatizo na Meja Kunta, nataka nifahamu ile lina ukweli kiasi gani.
Kuhusu kuwa na matatizo na Meja Kunta hapana, ila kwamba yule mimi ni mshikaji wangu, unajua ni mshikaji wangu na tumeanza kujuana tangu watu hatuimbi muziki. Mimi na yeye tumecheza mpira pamoja, tuna share vitu vingi kabla tu hatuimbi, sawa? Kwa hiyo mimi na yule hatuwezi tukaweka bifu, ila mashabiki, unajua mashabiki ndo wanashindanisha. Si mimi na yule ambao tuko fresh, tukikutana tunapiga hayo, ananitumia message namjibu, tunapigiana fresh. Yeah.
Vipi mawasiliano naye kabisa yapo vizuri kabisa?
Yeah, mawasiliano nayo yapo. Mwisho jana nimetoka kumcheki. Yeah.
Nasikia kuna collab ambayo umeitengeneza wewe na yeye bado haijatoka, ina ukweli kiasi gani?
Hiyo siri ya uongozi hiyo. Bwana Nikiwizo sijui kama ataweza kulijibu, ila mimi siwezi kulijibu hilo swali. Yeah.
Nataka nifahamu sasa hivi unapenda kuambia nini mashabiki zako, kwa sababu mashabiki zako wanapenda kukuona uwepo katika ramani ile ile na muziki wako unaofanya vizuri, lakini watu wanataka ubunifu zaidi na kazi nzuri zaidi ambazo unazifanya inakuwa.
Kikubwa zaidi kwanza ni washukuru mashabiki zangu, umeona eh? Na chengine kwamba nitazidi kuwafurahisha zaidi. Kama niliweza kutoa ngoma kali, basi na zijazo pia zitakuwa kali kushinda ngoma hiyo wanaosema wao kali. Yaani kikubwa ni hicho kwamba nashukuru sana, nashukuru sana sana mashabiki zangu. Yeah,
Fresh. Msomali, nataka nifahamu hili jina la Msomali limeanzia wapi? Wewe ni Msomali kabisa au umeamua kujipa tu jina kwa sababu umelipenda au vipi?
jina la Msomali limetoka mbali sana. Limetoka mbali sana kipindi hicho nasoma. Alikadhalika pia nabii mkubwa mamangu mzazi alikuwa anapenda sana kunitumia hilo jina Msomali, Msomali, kwa sababu jinsi nilivyokuwa nilikuwa umri mdogo alafu nilikuwa mrefu, unajua? Yeah. Hilo jina nikapelekea mpaka shuleni nikawa naitwa Msomali, Msomali, Msomali. Basi ndo hadi leo yani najulikana kama Msomali na nalipenda sana hilo jina, sio siri yani. Yeah.
Nataka nifahamu kwenye huu muziki wa Singeli, wewe ni modo wako nani ambaye alikuinspire wewe mpaka ukatamani kuingia katika huu muziki wa Singeli?
Role model wangu mimi ni Dogo Niga. Namkubali sana Dogo Niga yani sana. Hamna mtu kama yeye, hamna mtu kama Dogo Niga na hataweza kutokea mtu kama Dogo Niga. Namkubali sana.
Hapo mshaingia kwenye mada za Dogo Niga. Dogo Niga kuna katikati hapa alipata matatizo na nadhani ulikuwa unajua kama mtu ulikuwa unamfuatilia. Nadhani nifahamu wewe uliplay part gani kama mtu ambaye unamkubali na mtu ambaye amekufanya wewe uingie katika huu muziki wa Singeli.
Kikubwa kwanza leo iliniuma sana. Hadi leo nazidi kuniuma. Shida yangu nije kuona kwamba Dogo Niga asumbulii tena na matatizo yoyote kama wanavyosema, na pia anarudi katika game lake kama kawaida, kwa sababu ana uwezo wa hali ya juu. Anajua sana sana.
Wewe ni msanii mkubwa, umeelewa, na unajulikana, unafanya vitu vikubwa. Wewe umetoa msaada gani au umemsaidia kwa kiasi gani au wewe ipo vipi mikaje? Nataka nifahamu kwamba msaada wako wewe uko vipi kwa msanii ambao unamkubali na mtu ambao unamfuatilia kwa muda mrefu.
Kikubwa mimi kama mimi, so mimi ni Muislamu na nina imani yangu, unajua Naamini kwamba dua zangu ninazomwombea kila siku zinamfikia na atapata afueni. Kama yupo vizuri sasa hivi au kama yupo vizuri sasa hivi, basi atakuwa vizuri zaidi kwa hizi dua zangu ninazomwombea. Ni imani yangu tu yenyewe itamponya.
Tutarajie kuna collab yote unaweza kufanya na Dogo Niga, kwa sababu nasikia sasa hivi ameingia studio na anafanya kazi.
Kama itawezekana management ikikaa chini ikizungumzia hilo swala itawezekana, kwa sababu Dogo Niga ni msanii mkubwa, unajua. Dogo Niga ni msanii mkubwa. Itawezekana kufanya naye ngoma, itawezekana kufanya naye ngoma, lakini tu endapo management yangu ikikaa chini na ikifikiria sasa hivi tufanye ngoma na nani.
Kwanza kabla ya kuingia muziki katika muziki wa Singeli, utamani kwa nani? Kwa sababu kuja kuangalia kila mtu alikuwa na ndoto zake. Nataka nifahamu wewe utamani kwa nani?
Mimi kama mimi mzee, kwanza nilikuwa natamani sana kucheza mpira, nije kuwa mchezaji mmoja mkubwa sana.
Kitu gani ambacho kimekwamisha?
Kikubwa kilichonikwamisha kwamba unajua mshika mawili moja mponyoka, si ndio eh? Kwa hiyo mimi kama mimi nilichekecha nikaangalia mpira huku, japokuwa ndio bado naupiga mwingi, unajua bado nacheza mpira fresh, sema nimeona wapi ambapo watu wananipenda zaidi, nimeona mziki wanakubalika sana.
Nataka nisikie natamba sana. Msomali hapa. Atende nikiuliza baba yake.
Napendwa sana.
Ndiye mtu wa kwanza kukuambia kwamba wewe Msomali unaweza na unatisha, uko vizuri? Mtu gani wa kwanza ambaye alikufanya mpaka ukaamua kuingia moja kwa moja kwenye muziki wa Singeli licha na mpira?
Mtu wa kwanza kuniambia kwamba naweza na ananikubali kwanza na kunipa support kubwa alikuwa ni Kiwizo, kwa sababu siku ya kwanza kabisa naanza kuimba alinisikiliza, umeona, akasema Msomali unajua, unaonaje tufanye tukaze msuli, kwa sababu mimi nimeanza kupiga kazi kwa Nikiwizo tangu nasoma, umeona, niko form 1 hadi nimemaliza shule, umeona bwana, na vitu vingine. Kwa hiyo respect sana kwake yeye, yani unaona kanipa sana moyo.
Wanasema kwamba wewe kazi bila kufanya na Nikiwizo haziendi. Lina kweli kiasi gani?
Sikia. Ile swali limechekesha kichizi. Wameona kitu. Unajua? Wameona kitu ndio maana wamesema hivyo. Light kama wasingeona kitu, wasingesema hivyo, unajua? Wameona kitu, wameona kwamba Nikiwizo ana uwezo. Umeona? Na kama Nikiwizo ana uwezo, kasimama na Msomali, basi kuna kitu, wana kitu kati ya watu wawili, ila mmoja wapo yoyote akisema afanye hivi, kama mimi labda nisirekodi wa Nikiwizo, inawezekana ni kweli ngoma zisiende, kwa sababu watu washazoea midundo ya Niki na Niki ana midundo kweli, sio masia na mixing zake nini, mixing unasikia sauti, yani usikii makelele. Umeona? Kama mimi hamna chochote anachofanya katika sauti yangu, umeona? Ni vitu vichache anavyovijua yeye. Umeona? Kama aliweza kuniambia kwamba unajua na unaweza, basi na anaiweza pia kuichezea sauti yangu, anaweza kumixing sauti yangu ili mradi ni watu wasisikie makelele. Kwa hiyo hilo swali naweza nikasema kwamba wana kitu wamekiona kwamba Nikiwizo anajua, afu akitulia na Msomali ndo anatulia, yani ndo anakuwa vizuri zaidi kuliko hata msanii yoyote. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Anayefahamu kwa nini wasanii wa Singeli nyinyi wengi asilimia kubwa wametokea Temeke, lakini mkipata majina mnahama Temeke na kuonekana kwamba kama mnasaliti kambi. Hili lina kweli kiasi gani?
Kikubwa huo inakuwa ni unajua, kwanza kabisa kuhama mji, yani kuondoka mbali na nyumbani inajenga, kwa sababu hata leo hii wewe upo kwa mama yako na baba yako, itafikia hatua kwamba mama yako atakwambia bwana, mwanangu, tafuta makazi mazuri zaidi ya kukaa, umeona eh? Ndipo hapo utafanyeje? Utafanya process za kuhama, ila sio kusaliti Temeke, kuisaliti Temeke mabegani. Temeke ni yetu wote, unaona bwana, Temeke ndo nilipozaliwa. Kwa hiyo siwezi mimi siwezi kuisaliti Temeke.
Nitaenda kukaa sehemu nyingine, lakini sio kuisaliti Temeke. Kwa sababu nimezaliwa Temeke, nimekulia Temeke, kila kitu changu nimefanya Temeke.
Kwa hiyo sasa hivi unawaahidi nini mashabiki zako? Kwa sababu mashabiki zako wanapenda kukuona unasimama vile vile. Kwa hiyo sasa hivi unawaahidi nini?
Kikubwa ninachoahidi mashabiki zangu, kwanza kuna vitu vizuri vinakuja. Alafu kuna jiwe kubwa zaidi linakuja. Nadhani unajua mashabiki wana kauli moja kwamba hatakuja kutoa ngoma kali kama hii. Ila mimi nawaambiaje? Nakuja kutoa ngoma kali zaidi ya hiyo. Kwa hiyo wakae tayari kwamba kuna jiwe linakuja. Nikisema jiwe unaelewa? Sijui limetoka mbinguni, sijui vipi sielewi, lakini ni ngoma kali sana. Hivyo nawaahidi vitu vizuri sana.
Kwa hiyo nafahamu sauti yako bwana, wanawake wengi wanapenda sana sauti ya Msomali. Yaani kila nakoenda nakuta wanaimba nyimbo yako, wanasema Msomali anajua bwana. Nataka niambie sauti yako ni unaitengeneza kwenye autotune zile ambazo mnatumia nyinyi Cubase au sauti yako ni yenyewe kabisa?
Yaani sauti yangu ni yenyewe. Sauti yangu ni yenyewe natural, na ndio maana napendwa. Unajua kuna watu wakiwa kwenye show na wakiwa wameimba nyimbo ni vitu viwili tofauti. Kwanza sauti zao unasema ndo huyu kweli, mtu anasema ndo yule sio yule bwana akabishana, ila mimi nimejaliwa tu na Mungu. Niseme ni Mungu tu mwenyewe kanibariki yani. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kuna ngoma gani mpya ambayo umeiachia ili watazamaji wa Jaa Quality wapate kuisikiliza, wapate kuitafuta kama kuna mtu ambaye hajaisikia?
Ngoma mpya bado inayosumbua sumbua ni Ubaya. Ubaya ya. Na hiyo ndio ipo sasa hivi kwenye trendi, ila kunakuja chuma chengine zaidi ya Ubaya.
Nataka uambie vipande vya nyimbo tatu ambazo wewe mwenyewe unazipenda, unaona na uchanganya na nyimbo hii mpya ya Ubaya, ili mradi kwamba watu wajue kwamba bwana Msomali bwana hata live sauti yake ni ile ile, hawamtengeneze wafanye nini? Maana watu wengi wanaamini kwamba wanakutengeneza wewe. Umeelewa? Hawaamini kwenye sauti yako kwa sababu sauti yako ni mzuri zaidi, unaona kila mtu anaikubali. Kwa hiyo nafahamu ukiimba live hapa na watazamaji Jaa Quality wanakuona ili wasikie kitu ambacho nakiimba. Uwanja wa kwako, mic hapa.
Oh mama, oh mama, oh mama. Oh mama, oh mama, oh mama. Shika panga na ukata mzizi wa fitina. Nenda zako kiburushuti umechina. Ni mchaka mchaka penzi uchafu wa bata. Weka machula kigoli nonyeshe utata. Eti nani dada Amina? Dada Amina. Ah, kwenye show umeshinda umenikimbia, mashabiki mtani nimekubebea, hauna jipya melodi unazirudia, pambana shika mpini jina linafifia, uwe leo tu kesho unajisepea, we nenda kwa babu mikipaji kinaongea, uwe Mungu Baba ulipo naegemea, bariki kipaji changu nakitegemea. Eti mama wana ujua ubaya na wema wameusahau. Kifo cha njaa nateswa na nguvu ya giza, mimi najita fundi kwa miguno ya kuigizwa, nalia da sina uwezo wa pizza, we raba ya afanye miujiza, umenipa ndege mi dereva wa guta, sina la kufanya mi kwa watu naumbuka, labda kwa Mola ukuwa langu doa, maana niliposema ola ndo nikampata dola, labda kwa Mola ukuwa langu doa, maana niliposema ola ndo nikampata dola. Hata nani anajua ninavyoumia, jilas moyoni anakuchukia na tabula sana jua ninavyoumia, jilas moyoni anakuchukia, nenda dada.